Kwa muda mrefu Marekani imekuwa ikimshutumu kiongozi wa nchi ya Venezuela, yaani Nicolas Maduro, kwa kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Marekani imeahidi kutoa dau nono kwa yeyote atakayefanikisha mchongo wa kukamatwa kwa kiongozi huyu mkubwa wa taifa la Venezuela kwa kuahidi dola milioni 50.
Today, the Department of Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. Maduro uses foreign terrorist organizations like TDA, Sinaloa, and Cartel of the Suns to bring deadly drugs and violence into our country.
Kwa hiyo kama kuna Mtanzania pia ana taarifa zinazoweza kusaidia jeshi la Marekani, aende tu pale Pentagon, yani makao makuu ya jeshi la Marekani, akawatonye wanamkamataje sasa huyu Nicolas Maduro. Kilichowashangaza watu ni userious wa Marekani kwenye jambo hili, kwa kuwa dau walilolitangaza linafanana kabisa na dau lililokuwa limetangazwa kipindi cha kumsaka Osama bin Laden. Mwezi Agosti mwaka huu, Marekani ilitangaza rasmi kuwa inapeleka jeshi kwa ajili ya kupambana na dawa za kulevya zinazotoka nchi ya Venezuela. Lakini kwa aina ya vifaa vilivyopelekwa, kila mtu ana mashaka kuwa hii sio kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya, lakini ni kujiandaa kuweza kuivamia nchi ya Venezuela. Vifaa vilivyoenda ni pamoja na aircraft carrier inayobeba ndege aina ya F-35, F-22 Raptors pamoja na F-16 na ndege nyingine za kimkakati. Pia manowari ya kivita na meli maalum za kijeshi zinazosaidia kwa ajili ya amphibious landing. Hii ni pamoja na wanajeshi 4,000 wa vikosi maalum watakaosaidia katika missions mbalimbali huko pwani ya Venezuela. Kwa zana za kivita na wanajeshi waliotumwa, inakuingia akilini kuwa hii ni mapambano dhidi ya madawa ya kulevya? Wewe utajibu swali hilo. Marekani inajinadi kuwa operation ya kupambana na madawa ya kulevya inaendelea na juzi wameua watu 11 waliokuwa kwenye boti kwa kusema kuwa ni drug dealers. Trump aliachia video hii kupitia mtandao wake wa Truth Social. Kwa mauaji walioyafanya, Marekani ni dhahiri imepitiliza mipaka ya sheria za kimataifa. Kwanza, hawakuwa na kibali cha Congress, yani bunge la Marekani, cha kuweza kufanya operation na kuweza kuua watu hao, japo yeye anasema kuwa ilikuwa ni haki yao kuweza kuact katika situation iliyokuwepo.
They bake it into their economics. What will stop them is, and it'll happen again. Maybe it's happening right now, I don't know. But the point is, the President of the United States is going to wage war on narco-terrorist organizations. This one was operating in international waters.
Kama ulizani Venezuela ni taifa dogo na limeamua kukaa kimya kwa ajili ya kuogopa, futa kabisa mawazo hayo, kwani usiku wa kuamkia leo wametuma ndege zao aina ya F-16 zikafanya doria ya kuweza kukagua silaha za Kimarekani, hasa zile meli zake na ndege zake za kivita. Katika hatua nyingine ya kujipanga, Rais Maduro ameweza kuitisha militias ama wanamgambo milioni 4 wawe tayari muda wowote kwa ajili ya mapambano na taifa la Marekani.
Nicolas Maduro just declared earlier this morning that 4.5 million militiamen are armed, activated, and ready as the United States has sent thousands of U.S. troops.
Unaweza ukahisi kama President Maduro ameplay all his cards na sasa hana kadi nyingine ya kuweza kuplay kama Marekani watafanya kitu, right? You are wrong. Maduro amesema kwa herufi kubwa kuwa kama Marekani itavamia Venezuela itageuka kuwa republic in arms.
Si Venezuela fuera agredida, pasaría inmediatamente al periodo de lucha armada en defensa del territorio nacional y de la historia y del pueblo de Venezuela. Y declararíamos constitucionalmente a la República en armas.
Kwa lugha rahisi ni kuwa kila raia atapewa silaha. Taifa zima litageuka kuwa jeshi litakalopambana dhidi ya Marekani. Kama raia wapo milioni 50, wote watapewa silaha wakapambana na jeshi la Marekani. Hii bado ni developing story. Kuna mambo mengi yanaendelea kutokea kadiri siku zinavyokwenda. Lakini swala la msingi linabaki kuwa moja. Je, Marekani itavamia taifa la Venezuela? Na kama litavamia, ni nani atashinda? Venezuela ama Washington? Lakini pia ikitokea watapambana, jeshi la Marekani litapata kweli moyo wa kuweza kuua raia wote watakaokuwa wamepewa silaha ili wakapambane nao? Time will tell, tuendelee kusubiri. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikiendelea kuchambulia kinachotokea katika pwani ya Venezuela. Mpaka wakati mwingine,